Shukrani sana mzee. Wewe kwani hujaenjoy?
Tunasema tumejezi maana tumevaa.
Kila mtu kaenjoy kuanzia mashabiki, viongozi, wachezaji, waandishi wa habari, wote mmelike, mmecomment na mmeshare. Tumeondoka na ushindi mara ya pili mfululizo. Mechi ya kwanza 2-0, mechi hii hapa 1-0, alama 6 kibindoni, kinara kwenye kundi. Kwa hiyo kilichobakia ni kutafuta, kwa sababu Mauritania mechi ya kwanza amedraw na mwenzie nani? Madagascar.
Madagascar.
Central Republic wale Afrika ya Kati, hauwezi ukajua matokeo yatakuwaje, lakini mpaka sasa hivi tayari sisi ni kinara. Tunahitaji alama 3 muhimu kujihakikishia kufuzu kwenye kundi letu. Bado tujacheza na Madagascar wenyewe, bado tujacheza na hao Afrika ya Kati. Kwa hiyo ni swala tu la muda Stars kwenda katika hatua ya robo finali, sijui hatua ya 16 bora, lakini ndio hivyo tena, tushaongoza kundi kwa alama 6, tunasubiri 3 muhimu kwenye mechi ya Jumamosi. Sisi wale tunasubiri sasa kuangalia nini tutaenda kufanya stage zinazofuata.
Umeangalia mchezo huu wa pili na mchezo wa kwanza umeweza kuutazama. Labda leo unaweza kuzungumzia kidogo tu kiwango cha mchezo wa kwanza na kiwango cha mchezo huu wa leo hii.
Mchezo wa leo kidogo nisiwe mnafiki sana, mwenendo wa mchezo ulivyokuwa unaenda ulihitajika brilliant moment kwa mchezaji kama alioifanya Kapombe ili Stars kuondoka na matokeo, lakini Mauritania walikuwa wameziba mianya kote. Ndio maana unaona kuna nyakati aliingia Pipino, kelele zikawa nyingi. Kuna nyakati ambazo Idinado huyu ambaye ametoa assist alikuwa anapigiwa kelele nyingi jukwaani. Kuna nyakati hata Feisal tulikuwa tunasahau kabisa kama yupo uwanjani, lakini mwisho wa siku dalili nzuri kwamba hata kama unacheza vibaya basi kusanya alama. Hatukucheza kwenye performance kama ya mchezo wa kwanza, lakini tumechukua alama. Tunaenda kujipanga kwenye kiwanja cha mazoezi, tunaangalia mchezo unaokuja tutapata alama. Hata kama mechi inayokuja tutapata alama moja au tutakosa, tayari tumeshakuwa na mwanzo mzuri. Wanasemaga biashara asubuhi, mahesabu jioni. Kwa sasa hizi Stars mpaka tulipofika hapa tunapaswa kujipongeza, kwa sababu wote waliosalia kwenye kundi ndio wana moja moja, si tayari tuna 6. Sasa mtu mwenye alama 6 na mwenye moja kuja kumkamata mwenye 6 na mechi zinaisha, inakuwaga ni ngumu. Kwa hiyo mpaka sasa hizi naweza nikasema Stars mguu mmoja ndani kuelekea hatua inayofuata kwenye mashindano ya CHAN.
Kumekuwa na vidole vingi leo kwa Yusuf Ali Kagoma katika kiungo chake. Unazungumziaje wewe kama uliweza kutazama mchezo?
Kucheza kwenye pafu. Unajua Kagoma amekuwa akisifika kila siku, anaingia watu maungoni, mvunja kuni. Lakini sasa leo timu ambao wamekutana nao ni wachezaji very professional. Mauritania wanavyocheza ni tofauti na Burkina Faso wanavyocheza au na Madagascar. Kwa hiyo ndio maana wakamuwin mapema, kala kadi yake ya njano, na ukishapewa kadi ya njano mapema mwa mchezo, na kama wewe ni kiungo wakati kweli mvunja kuni, unakuwa unacheza kwa tempa na uoga. Kwa hiyo nadhani kadi ya njano ya mapema ndio imemfanya kidogo kipindi kile cha kwanza akacheza kwa performance ile, na baadaye kipindi cha pili kilivyorejea kocha akaona haina haja ya kwenda naye, akaamua kumpumzisha kwa ajili ya mchezo unaokuja. Sijasema ni mchezaji mbaya, lakini leo kidogo alikutana na kiungo ya timu pinzani inayocheza kwa akili na ikamwini akapata kadi mapema. Hivyo
Kwa hivyo bana, tumeenjoy Stars bana, lakini mimi na enjoy sana na nafuatilia sana kurasa zako. Ule enjoy sana utambulisho wa jana saa 6. Tuachane Stars, una raha ya Stars na una raha ya utambulisho wa jana. Unauzungumzaje kwanza utambulisho wa jana usiku kwa upande wako wewe? Umekuwa kama nafikiri kama nawe ulikuwa kama tuseme nawe ulikuwa kama wakala wa Zimbwe Junior kuja upande wa pili kwa nilivyokuwa nakutazama wewe.
Of course ni mchezaji mzuri ambaye kwenye timu yoyote unatamani kuwepo naye.
Ndio.
Huyu ni mchezaji ambaye unaweza ukasema labda amechoka, lakini anavyo perform kiwanjani, anavyokuwa na mpira, anavyo overlap, anavyoshambulia, anavyopiga cross, unaweza ukasema ni kijana mdogo ambaye anachipukia kwenye mpira. Ameshakuwa MVP kwenye ligi hii, ameshakuwa beki bora kwenye ligi hii. Hata sasa hizi tu unavyosema ni mzee, watu 10 ambao sasa hizi nikikwambia kawafanyie mahojiano wa kutajia kikosi bora cha msimu ulioisha cha kwenye ligi, hakuna hata mmoja atamweka Zimbwe nje. Kwa hiyo unapompata mchezaji wa design hiyo lazima ufurahi. Kwa hiyo ni usajili ambao mimi naufurahia kweli kweli kwenye timu yangu, na ni usajili ambao umemake headline. Sidhani kama kuna moment yoyote ya usajili kwenye mitandao ya kijamii imeshika headline zaidi ya Zimbwe. Ni mchezaji mzuri na Simba wameumia kumpoteza, Yanga tumefurahi kuwa naye, na ni mchezaji ambaye naona kabisa anaenda kuisaidia kikosi cha Yanga. Kwanza ana experience ya kutosha, akiwa uwanjani ni kiongozi. Hivyo ni mchezaji mzuri kweli kweli. Taifa Stars pia nawapongeza mtu kama Mudathiri, mechi ya kwanza amecheza vizuri, watu wengi tu walitamani awe man of the match. Leo football imeshinda, amekuwa man of the match. Kila mtu ameondoka ndani ana furaha. Kapombe amefunga goli zuri, Mudathiri ameshinda man of the match.
Bana,
Wanasema kwamba mnachukua wachezaji waje kumalizia pensheni yao, yani wanamzungumzia Tshabalala kwamba mpira kama kwake ndio unaelekea kuisha, nyinyi mmemchukua.
Sasa wataongea hata wachoke. Unajua huyo hata tungemchukua Duchu wangeongea, wamesema tumemchukua mchezaji labda chaguo la pili. Simba Na Yanga hizi ukiwachukulia mchezaji upande mmoja kwenda upande mwingine, lazima tu wataongea. Yaani hiyo kusema sijui Zimbwe ni mzee, sijui tumemchukua ni mzee. Kama unaamini Zimbwe ni mzee, subiri ligi kuu ianze. Si huyu anacheza national team ametoka kufunga juzi tu hapo. Unasema vipi ni mzee? Haya, leo Kapombe amefunga goli. Mule ndani kulikuwa kuna vijana wangapi wanacheza eneo la ushambuliaji hawajafunga? Kulikuwa kuna vijana wangapi wanacheza eneo la kiungo cha ushambuliaji hawajafunga? Hauwezi tu kumrate mchezaji ni mzee. Kapombe yule pale national team kuna kina Lusajo ambao ni vijana wadogo. Kwa nini mechi ya pili mfululizo Kapombe anaanza na sio Lusajo? Quality sometimes inaamua. Kwa hiyo wewe ukijisikia kusema Zimbwe ni mzee, Yanga tumemchukua mzee, subiri ligi ianze, alafu tutakuja kuelezana. Kwa misimu karibu mitano mfululizo, Zimbwe kila siku wiki au wiki nne anacheza Simba. Zimbwe huyu huyu misimu mitano kikosi bora ndio huyu huyu ambaye anacheza. Kwa hiyo ni chizi peke yake atakwambia sijui Zimbwe ni mzee. Zimbwe utamuona ni mzee kwenye timu yako kama yeye ndo atakaba. Yeye ndo ataenda kuamua ugomvi, sijui Kamara anapigana na Fabrice Ngoma. Yeye anaenda kuwa tena mtu wa kuamua uwanjani. Utaacha vipi kumuona Zimbwe ni mzee? Zimbwe anakuja Yanga, hafanyi majukumu 90 aliyokuwa anafanya kwenye Simba. Sasa mbele una Dumbia, katikati una Komejiki, una Pacome Zouzoua, una Mudathiri. Huyo Zimbwe utaanza saa ngapi kumuona mzee? Kazi yake tu Zimbwe unamwambia Yanga bwana, ka overlap kidogo, kapige cross kwa uchache, zuia kwa uchache, pumzika, relax. Kuna mtu pembeni anaitwa Yao Kouassi, kuna mtu pembeni anaitwa Kibwana Shomari, katikati una Ibrahim Bacca, una Dickson Job. Kwenye kiungo cha katikati mwa kiwanja utakutana na Musa Balakonte, unamrahisishia majukumu. Sasa huyu Zimbwe wote tutakuja kukubaliana hapa ni mchezaji wa miaka 22, 23, kwa sababu Yanga majukumu yanapungua automatically. Yaani kuna majukumu tu obvious yanaondoka, yanapungua. Kwa hiyo ni chizi peke yake atakwambia Zimbwe hawezi kuanza sijui kwenye kikosi cha Yanga au Yanga tumechukua wazee. Na uzuri tushasema bwana, Yanga hii msimu unaokuja tutatoa dozi kulingana na mdomo wa mpinzani. Mpinzani umetoka Kagera, sijui umetoka Manyara, sijui umetoka hapo Mbeya, unakuja kuongea kwenye press siku moja kabla ya mchezo, unatoa shombo azifu, unaenda kucheza na Pamba, tutakushughulikia. Kwa hiyo jua kabisa Yanga ya msimu unaokuja kwenye ligi kuu ya NBC tutatoa dozi kulingana na mpinzani. Mpinzani siku moja kabla ya mchezo umeleta shombo nyingi, ndio ukikuja kwenye mechi unamkuta Diarra, unamkuta sijui kushoto Zimbwe, kulia utamkuta Yao Kouassi, katikati utamkuta Baka na Jobu, mbele utamkuta Musa Balakonte na kina Dumbia. Lakini sasa umekuja umewaheshimu Yanga, hujaleta tantalila nyingi, tutakuwekea Msheri, tutakuwekea Kibabage, tutakumwekea Kibwana, katikati pale tutakuwekea kina Mudathiri, kina Shuaboy. Na pia hao ni wachezaji ambao wakienda kucheza na Simba, Simba anafungwa. Kwa hiyo pia huo mdomo wa mpinzani itabidi uwe kimya kweli kweli. Yanga bwana, sasa hivi tumesajili kulingana na mahitaji ya timu yetu. Kuna timu zimeenda kuchukua wachezaji unaona wa mkopo, wengine wameenda kuchukua wachezaji haijulikani walipotokea. Kwa mfano pengo la Zimbwe, Zimbwe wanasema ni mzee, lakini pengo la Zimbwe limeanza kusumbua hata kabla ligi ijaanza, kabla hata mechi hata moja Simba hajacheza hata ya kirafiki. Umesikia kuna mchezaji sijui anaitwa Zambo amesajiliwa, mara Fadlu amemkataa, mara amemleta Mligo, mara Mligo amesafiri peke yake airport, mara amemchukua mchezaji kutoka Singida. Yaani vitu havieleweki. Yaani huyu Zimbwe ambao anasema ni mzee, replacement yake bado inawachanganya watu kabla ya kwenye kiwanja cha mpira kuona ambaye anacheza nafasi ya Zimbwe, mambo yamekli. Kwa hiyo sasa unaanza kunielewa sijui hao watu wanaomuita Zimbwe ni mzee, ni mfamaji aishi kutapatapa.
Shukrani.
Shukrani sana.
Shukrani.